Sana thengio muno, thengio muno. Mwirori wakwa wa Baraka TV, nĩndoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie ciugo cigana ũna o ta ũrĩa ndĩrakwĩrire o mũthenya ciĩhanda o harĩa cikĩhanda thaa 3 nitakuwa naingia katika kipindi hiki ambacho tutakuwa tunasemezana mambo mawili matatu, na ningependa basi ya kwamba siku ya leo ukaweza kuniandikia habari yako ama ujumbe wako mfupi kwenye ukurasa wetu pale ya Full Gospelian Ogutu ama pale katika ukurasa wetu wa Baraka TV. Na mpendwa, siku ya leo nimekuja tuzungumze mambo machache na ambayo ningependa tukaweza kuwasiliana kidogo tu na siku ya leo kama vile ni ambavyo nilikuambia nilikuarifu ya kwamba siku ya jana na nikakwambia kwamba nitakapoingia katika mitambo siku ya leo, yale tutakuwa tukizungumzia ni mambo ambayo tunazungumzia kuhusu mambo ya kukumbukwa na Mungu. Na siku ya jana wale waliokuwa ndani ya mitambo tulizungumza mambo machache, na mambo ambayo tuliweza kuzungumza, tulizungumza kuhusu mtu ambaye anaitwa Hezekia. Na mtazamaji, siku ya leo ningependa ukaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi pale katika ukurasa wetu wa Baraka TV. Na ukiingia pale kwenye ukurasa huo unaweza kucomment, hata kulike na hata kushare. Na katika ukurasa ule pia utaweza kunipata mara pale. Na katika YouTube pia tuko, ukiingia pale kwenye YouTube utafute Baraka TV Official, pia pale utaweza kunipata katika njia mwafaka tena sana. Na siku ya leo mpendwa, wewe uliyeko ndani ya mitambo, niandikie ujumbe wako mfupi, uniambie unanipata ukiwa kaunti gani, nami nitakuweza kukutambua tena zaidi tena kabisa. Nami sina la ziada bali ni kuingia katika mwanzo ambao ni mwanzo mwema tena kabisa hapa katika ukurasa wetu na katika runinga ya Baraka TV. Na mpendwa, siku ya leo kama kawaida tumekuja kuzungumza jinsi ya kutembea na Mungu. Na siku ya jana wale waliokuweko ndani ya mitambo ni ya kwamba tulinena kuhusu jinsi ya kutembea na Mungu na tukanena jinsi ya kukumbukwa na Mungu. Na mpendwa msikilizaji na mpendwa mtazamaji, na siku ya leo ningependa uweze kuniandikia ujumbe wako mfupi. Na leo by the way usiingie tu peke yako. Siku ya leo unaweza ingia na marafiki wawili watatu, uambie waweze, unaweza kutag marafiki wengi wawezavyo ili waweze kufikiwa na ujumbe ambao siku ya leo ningependa tukaweza kuzungumza pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Asanteni sana watazamaji na ambao wanazidi kuingia ndani ya mitambo. Na siku ya leo mpendwa mtazamaji, nashukuru sana kwa maana kuna maneno machache ningependa tukaweza kuzungumza, na yale ambayo tungependa kuzungumza siku ya leo yananena kuhusu jinsi ambavyo unafaa kuchukua hatua. Jana tuliongea kuhusu jinsi ya kuomba na tukaona zile njia ambazo Mkristo mpendwa anafaa kuwa akitembea. Lakini siku ya leo ningetaka tukaweza kuzungumza jinsi ya kuchukua hatua na umuhimu wa kuchukua hatua katika maisha, kwa sababu Mkristo anafaa kuwa mtu wa maombi na kuchukua hatua. That's why the Bible says that the faith without an action is dead. That's why today I want you to have a faith, then you take an action of moving forward. Na ndiposa siku ya leo mpendwa, ningetaka tujadiliane maneno machache sana ya kuendelea mbele. Na sijui kama mpendwa, siku ya leo kuna maneno ambayo pengine yamekukwaza na mengine pengine ulisikia kwa masikio yako, na pengine mengine hata yalihusika wewe kusimamishwa katika mambo yako, mambo ya kazi, hata kama ulisimamishwa kazi, hata kama ulisimamishwa na afya, hata kama ulisimamishwa na familia yako. Siku ya leo I want to speak about moving forward even though there is a lot of challenges that is surrounding our life. Na siku ya leo mpendwa, kuna kusonga mbele. Haleluya! Hata ukiangalia wakati unaangalia kitu tunaita gari mfano ama baiskeli. Unajua sasa unapoangalia baiskeli, sometimes baiskeli ukiangalia utaona ya kwamba iwa ina gurudumu mbili, na wakati na gurudumu mbili ni ya kwamba yale magurudumu wakati yanasafiri, ndiyo ya kwanza pengine kwa mbere gũtingĩkinyĩrwo nĩ gwa thutha. Unasema ya kwamba unapata ya kwamba gurudumu la kwanza halifikiwi na gurudumu la nyuma, lakini zote kila wakati huwa katika msafara zikiwa zimesikizana na ili ziweze kuelekea mahali ambako zinapofaa. Mpendwa, pengine kuna watu wako mbele yako, usiweze kufadhaika moyoni mwako. Pengine kuna watu walibarikiwa mbele yako, pengine kuna watu pengine hata walifanikiwa Kimaisha, lakini hufai kuogopa, unafaa kuandamana pamoja nao, na kwa maana wakati utaandamana pamoja nao inamaanisha ya kwamba na wewe mtafika jinsi ambavyo walivyofika waliokutangulia mbele yako. Pengine ni kwenu watu walitangulia kubarikiwa, pengine ni kwenu watu walitangulia kusoma, pengine ni kwenu watu walitangulia kwenda Amerikani, pengine ni kwenu watu walitangulia kufanya mambo makubwa katika jamii ya kwenu, lakini bado nyinyi mko nyuma. Lakini nimekuja kuambia mpendwa siku ya leo ya kwamba usijidharau, kwa maana wafaa kuchukua hatua ya kusonga mbele. Maisha haya yanapanda shuka, ndiyo sikatai. Maisha haya yana changamoto mengi sana, especially the life that we're living for now in our generation. Many people that are saying that in this generation that we're living for now, or in this life that we are living in, there is a lot of hardness. But even if there is a lot of hardness, you should not fear, because our God is with you. Na ndiposa siku ya leo nimekuja kukwambia kwamba it is our time to move forward no matter what. No matter what, it is our time to move forward. Be unstoppable, because wakati utakubali kusimamishwa, na mimi nasema ya kwamba wakati unasikia maisha inakugonga, maneno inakusukuma, madeni inakusukuma, magonjwa inakusukuma, maneno inakusukuma, bila ikabol. Najua mpira wakati inagongwa, ukidhania tu unaigonga inyamaze, hapo ndipo ambapo huo unapata ya kwamba unapogonga mpira ambao umejaa pumzi, huo mpira ni kuinuka huinuka, unaigongeza chini, inainuka juu zaidi kuliko mahali ambapo ilikuwa. Hata kama unagongeshwa na maisha, jaa neno la Bwana ndani yako ya kwamba hata ukisukumwa na maneno, bado Bwana atakuinua katika utukufu wake katika jina la Yesu. Kuwa kama mpira ule ambao umejaa pumzi, hata ukipiga teke itaenda mbali kwa kasi, hata ukipigwa na maisha, hata ukipigwa na magonjwa, hata ukipigwa na jamii, hata ukipigwa na matatizo ambayo imekukumba katika maisha yako, siku ya leo usife moyo, kwa maana kuna there is what we call a second chance for you to move forward. Kuna hatua ya pili katika kusonga. Na ndiposa nataka kuja katika maandiko siku ya leo tuone watu ambao walikubali kusonga. Kwa mfano, kuna mtu ambaye alizaliwa kwenye kitabu cha Yohana 9, in the book of John chapter 9. Maandiko inasema hivi, the book of John chapter 9 and from verse 1. In the book of John chapter 9 and verse 1, the word of God, it says, as Jesus was walking along, he saw a man who had been born blind. His disciple asked him, "Teacher, whose sins caused him to be born blind? Was it his own or his parents' sin?" Jesus answered, "His blindness has nothing to do with his sin or his parents' sin. He is blind so that God's power might be seen at work in him. As long as it is a day, we must do the work of him who sent me. Night is coming when no one can work. While I am in the world, I am the light of the world." After he said this, Jesus spat on the ground and he made some mud with a spittle. He rubbed the mud on the man's eye. Maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja mpendwa, na huyu mtu ambaye anaitwa Bartimayo, twamfahamu vizuri ya kwamba alizaliwa akiwa kipofu, na katika kitabu hiki ambacho ni cha Yohana, Injili ya Yohana 9, chapter 9 of John, katika mstari wake wa kwanza tumeona ya kwamba wakati Yesu alikuwa akipita, kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo. Mtu huyu alizaliwa akiwa kipofu, sikatai, lakini maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu Kristo alikuwa akitembea, kama vile ambavyo alikuwa akienda kila wakati akitenda mema, kama vile Yesu Kristo alikuwa akifanya mambo makubwa, kama vile Yesu Kristo alikuwa katika njia zake, kama vile Yesu Kristo alikuwa akirehemu watu ambao wamefungwa, kama vile Yesu Kristo alikuja kutusamehe dhambi. Na siku moja kama kawaida, Yesu Kristo alikuwa akienda mji baada ya mji mwingine akifanya mambo mema. Maandiko inasema ya kwamba na kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Bartimayo. Bartimayo aliishi akiwa katika lango, aliwekwa katika lango. Hata siku moja.
Akawekwa pale na akazoea maisha ya kuwekwa katika lango. Lakini maandiko inasema hivi mpendwa, ya kwamba hata kama alikuwa amewekwa katika lango, miaka baada ya nyingine, siku baada ya nyingine, miezi baada ya nyingine, ulikuwa ni mtindo ya kwamba alikuwa anawekwa katika mlango wa pale katika sinagogi pale mlangoni, ili wakati watu wanaingia wanamwachia kakumi, wengine wanamwachia kafinje, nasikia wengine wanamwachia sijui roabe, nasikia ni kilugha ambayo inaongewa na Gen Z kwa sasa, ya kwamba alikuwa akiwekwa katika lango ya kwamba akae pale apewe fedha, na kazi yake ilikuwa kuombaomba. Lakini siku moja akagundua ya kwamba Yesu Kristo anapita katika makao ya kwao. Mpendwa, maandiko inasema ya kwamba wakati alikuwa ameketi pale akagundua ya kwamba katika hapa nimekaa, sitakubali kukufia mahala hapa. Na yule mtu ambaye alikuwa kipofu, wakati alisikia Kristo anapita, maandiko inasema hivi mpendwa, ya kwamba akasema sitakaa katika shida hii tena, I will move forward no matter what. Maandiko inasema ya kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo wakati walikuwa wakipita na mtu huyo ambaye alizaliwa akiwa kipofu katika kitabu cha Yohana 9, maandiko inasema ya kwamba akapaza sauti akasema ya kwamba mwana wa Daudi nikumbuke. Maandiko inasema ya kwamba nao wanafunzi wakajaribu kumnyamazisha huyo ambaye alikuwa ni kipofu, na wakamuuliza Yesu Kristo, kati ya huyu na yule, kati ya huyu na wazazi wake ni nani ambaye alizaliwa ama ni nani alitenda dhambi na ndiposa huyu akazaliwa akiwa kipofu? Lakini maandiko inasema ya kwamba Yesu Kristo akawaambia kwamba huyu hana shida yoyote, huyu hana dhambi yoyote, hata wazazi wake si ati wametenda dhambi akazaliwa akiwa kipofu, lakini alizaliwa hivyo ili utukufu wa Mungu ukaweza kuonekana. Mpendo, pengine hata hayo matatizo ambayo unapitia siku ya leo, unapitia ili wakati Mungu atakuinua, ili wakati Mungu atakuponya kutoka katika ugonjwa ule, ili wakati Mungu atakufungulia milango ambayo imefungika, utukufu wake uweze kuonekana. Na Yesu Kristo akawaambia ya kwamba ninafanya kazi hii ingali mchana, kwa maana giza yaja wakati ambapo kazi haitaweza kufanyika, lakini wakati huu niko nafanya kazi hii. Maandiko inasema ya kwamba na watu hawa wakati ambapo walikuwa wakijaribu kunyamazisha huyu mtu, alitoa sauti akasema, Yesu nikumbuke. Mpendwa, sometimes unaweza kuwa katika changamoto na umejifungia machangamoto katika moyo wako, you don't want to speak out. Na sometimes unashindwa, nikiambia marafiki watasema nini? Nikiambia watu wa kwetu watanibebaje? Nikiambia watu wachache watanionaje? Nikiambia marafiki pengine wanakuachilia. Lakini sio wakati wako wa kukaa katika ile changamoto atukufia pale. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba mpendwa, ya kwamba wakati mtu huyu aliwekwa katika lango, alisikia Kristo anapitia. Sometimes it is better to call the name of Jesus when we are in danger, when we are getting in the trouble life. Wakati tunapitia katika maisha ambayo iko na troubleness, wakati maisha ambayo iko difficult, wakati ambapo maisha imekuwa mzito, what can answer your prayer and what can solve your problem is when you are calling the name of the Lord. Kwa maana naona mtu huyu aliona ya kwamba fedha ambazo anapatiwa hazimfungui macho, chakula ambacho anapatiwa na wanadamu wakipita hazimfungui macho, matatizo ambayo yako nazo ya kuzaliwa haimfungui macho. Watu walimpatia pesa siku nenda, watu walimpatia fedha siku nenda, watu walimpatia chakula na hata pengine wengine wakachoka, lakini akajua ya kwamba today is my day. Mpendwa, siku ya leo ukikubali Kristo, ukikubali Kristo akuongoze, useme ya kwamba Christ, today is my day, you bless my life, you change my destiny. Hakika ya kwamba ukimwita yeye lazima atakuitika. Maandiko inasema kwamba na wakati alimuita Yesu Kristo akamsikia, hata kama alikuwa anazuiliwa, hata kama watu walikuwa wanakataa aongee, kwa sababu ya shida ambazo alikuwa nazo akakataa kunyamaza. Ni nini ambacho kinafanya in our generation ambayo tunakaa watu wanagonjeka magonjwa mengine? Unapata mtu ni mtu, unapata mtu ni under 18 ama unapata mtu ni under 30, lakini magonjwa ambayo yako nazo ni magonjwa ambayo ilikuwa inajulikana ya kwamba kitambo iko na watu wazee. Unakuta ya kwamba mtu ako na pressure, unakuta ya kwamba mtu ako na ugonjwa wa sukari, unakuta mtu ya kwamba ako na kitu tunaita Ulcers, unakuta ya kwamba mtu ako na depression. Haya magonjwa yote yanapatikana kwa sababu watu wamenyamaza na shida zao ndani, wanakosa kuspeak out, Mungu awasikie, na wanaponyamaza na zile shida zinawakula ndani yao polepole. Na huyu mtu ambaye alizaliwa akiwa kipofu na akawekwa katika lango, alikataa kukufa na shida zake na aka speak out, akasema ya kwamba Kristo nikumbuke. Mpendwa, ya kwamba usikubali kukufa na magonjwa ambayo uko nayo. Pengine ni daktari alisema ya kwamba hauwezi pona, pengine ni watu wa kwenu hata walikuachilia, but when you agree to speak out and you call the name of the Lord, for sure he will save you from that trouble. Ya kwamba katika hiyo matatizo watu wamekufa, watu wamekosa tumaini la maisha, watu wamejidharau, watu wamejichukia, watu wamekosa umuhimu wa maisha kwa sababu ya kutokubali kumove forward na kuspeak out wamwite Kristo. Mpendwa, siku ya leo, for you to move forward or for you to reach in your destiny, you need to take an action of calling the name of the Lord. Because the word of God says, huyu mtu aliwekwa katika lango, huyu mtu alikaa pale miaka mingi, huyu mtu alikaa katika matatizo hayo, hata kama aliwekwa siku nyingi, hata kama aliwekwa miaka mingi, alikubali kulita jina la Yesu Kristo, na ile siku akafunguliwa, ile siku akaponywa macho yake, ile siku akawekwa huru, ile siku waliomjua kwa majina walimwangalia wakati Yesu Kristo alimpaka tope na akaenda kanawa. Sometimes tunafanyishwa kazi. Yesu Kristo alikuwa na uwezo wa kumponya hapo, lakini alimwambia nenda ukanawe. Sometimes unaambiwa nenda, ili wakati unaenda uende ukimtukuza Bwana. Sometimes wengine wanaambiwa nenda ukabarikiwe, lakini katika kubarikiwa kule lazima ukubali kumove forward. Kwa maana hata wakati alipakwa matope, kama angekaa na matope yake pale na katae kusonga, pengine matope ingekaukia kwa macho na kose kuona, lakini alitake an action, akakubali kwenda kunawa. Sometimes you need to take an action. Pengine ni certificates ambazo kunazo, pengine zingine ni za degree, pengine zingine ni za PhD, ziko kwa nyumba. Take an action, ingia kwa ofisi, hata kama imekushinda miaka nyingi, sema ya kwamba Christ, when I call you, I know you will answer my prayer. My friend, my brother and my sister, it doesn't matter the challenges that you are facing today. It doesn't matter how many times you have been struggling to get what you want in your life. But let me tell you, according to what the Bible says, when you call the name of the Lord, He will save you. No matter which challenges you are facing today, no matter how many people they have speak against your life, kila kitu ambacho unahitajikana ni you take an action. Yule mtu baada ya kupakwa matope ndani ya mama katika macho yake, alitake an action, akaenda kuoga macho na Mungu akamfungua. Kuna mambo mawili imetendeka hapa. Akamwita Kristo wakati aliponywa, akatake an action ya kwenda kuoga ili macho yake ifunguke. Wakati unamwita Kristo, wacha kukaa tu pale chini na kusema ulimwita Kristo. You need to take an action. Pengine umeita Kristo unataka kazi, you need to take an action ya kwenda kutafuta hiyo kazi, because our God is with you. Because in the book of Isaiah, chapter number 41 and verse 10, the word of God says, do not be afraid and let nothing terrify you, because I am with you. I will uphold you with my right hand. Wakati Baba amekushika mkono, hakika ya kwamba utafaulu. What you need to do, it is to take an action. Kwa maana ushikwi mkono ukae pale, haushikwi mkono utulie pale kwa miaka mingi, haushikwi mkono usimame na Baba pale. Mungu anakushika mkono so that you may agree to move forward. Maisha yako imekuwa katika matatizo, mpendwa, when you call the name of the Lord, don't forget to put this into quote, take an action. When you call the Lord, don't just remain there and you start to simplify to people, I have called the name of the Lord for many years. Nimeita Mungu katika miaka nyingi, hanisikii. Pengine umekuwa ukiita Mungu, pengine umekuwa ukijifunga siku nyingi, pengine umekuwa ukienda mikesha siku nyingi, haukosi kwenda makongamano, haukosi kwenda kujifunga. Pengine hayo tumefanya, lakini ukakataa kutake an action. It is your time you take an action, naye Bwana akufungulia mlango. Maandiko inasema ya kwamba baada ya huyu kuoga macho yake, watu walijiuliza, na si huyu ni yule mtu ambaye tulikuwa tunaangalia pale? Watu wakaanza kuulizana ya kwamba huyu ni yeye.
Wengine wakasema sio yeye, wengine wakasema huyu ni yeye, lakini aka speak out again akasema, mimi ni yeye ambaye mlikuwa mnamjua pale katika lango. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akikutendea, take an action even to glorify the name of the Lord. Kwa sababu siku ya leo, wakati ule mtu alifunguliwa macho, hakukimbia kwao kwanza, alikimbia katika hekalu na akarukaruka sana akiwa na nguvu za Bwana. Na mpendwa, siku ya leo Bwana akikuinua, Bwana akikufanya mambo mema, haleluya. Si kuna mahali pa kukimbilia, ni katika makao ya Bwana. Pengine kuna mashida ambazo unapitia mpendwa, siku ya leo. What I have told you is that, and what I have told you is that you agree to take an action for you to move forward. Because you cannot just say that I have faith, I will go far. I have faith, I am waiting on the Lord. I have faith, I'm waiting upon the name of the Lord to save me. I have faith. Eh? You might have the faith that you remain to be struggling there. What you need after you have a faith, or after you have faith in your life, what you need to do is just to take an action, because even the word of God says that faith without action is dead. How can you say that you have faith and you don't take an action in your life? You need to take an action to call the name of the Lord. You need to take an action of doing good things. Eh? Unafaa kuchukua hatua ya kufanya mambo mazuri ili ukumbukwe katika maisha yako. Watu wamekaa katika maisha ya kustruggle kwa sababu wamekataa kuspeak out na kutake an action. Pengine umekuwa ukitafuta kazi kwa muda mrefu, mpendwa, mlilie Bwana na uchukue hatua. Kama ni umesomea kazi ya mahoteli ya catering, umesomea kazi ya catering, chukua nafasi hiyo. Baada ya kuomba, ingia katika kila hoteli ukiuliza kazi. Pengine mahala pale, wakati umeteka action, hapo ndipo Mungu atakufungulia mlango. Pengine wakati umeteka action, hapo ndipo Mungu atakuinua. Pengine wakati umeteka action, utakuta ya kwamba Mungu amekutangulia vile ambavyo alitangulia wana wa Israeli wakati walikuwa wakivuka mto ambao ni wa Shamu, bahari ya Shamu, aliona ya kwamba awatangulie, akawatangulia na akatengeneza njia after they take an action ya kutoka Misri. Sometimes unafaa take an action ya kutoka Misri ili Bwana akutengenezee njia na kuongoze, kwa maana ukiandamana pamoja naye, hata kukiwa na changamoto ya aina gani, lazima atakuokoa. Watu wengi katika maandiko Bwana aliwabariki, Bwana aliandamana pamoja nao because they take an action for them to move forward. Siku ya leo mpendwa, ili Mungu akubariki, ili Mungu akuinue, usikubali kukufia mahala pale na shida ambazo uko nazo. Speak out, call the name of the Lord, kisha take an action. Kama ni magonjwa uliambiwa ya kwamba hautapona, speak out to Jesus. Ambia Yesu ya kwamba ulikufa msalabani, na ile kofia ulivalishwa ya miva, ukadungwa katika ubavu wako, ukapigwa mijeledi katika mgongo wako, hiyo damu niokoe, niponye. Then take an action. Enda useme ya kwamba katika hospitali nipimeni muone ya kwamba mimi nimeponywa na Yesu. Watu wengi wamejiwekea magonjwa. Unapata mtu akisema niye mũrimũ ũrĩa wakwa, mimi ile ugonjwa yangu inanisumbuaga sana. Ni ugonjwa gani umetengeneza yako? Hiyo unasema ni yako. Unasema ti ugonjwa yangu, ona ndawa ciakwa ndimenyaga kũrĩa ndaigire. Nĩ ndawa irĩkũ ciaku? Tiga kugaga nĩ ndawa ciakwa. Wacha kukaa na dawa ambazo unaziita ni zako. Sometimes watu wamekuwa katika nyumba zao zimekaa chemist, kila wakati ni dawa, kila wakati ni mashida. Ni thĩna ũrĩa wakwa, nĩ mũĩ thĩna ũrĩa wakwa. Shida gani hii yako? Hizo mashida ambazo umemiliki ndizo zimekuwa zikikumaliza polepole. Speak out na useme ya kwamba ninatoka katika shida hii, na shida sio urithi wangu, magonjwa sio urithi wangu, matatizo na madeni sio urithi wangu. Urithi wangu ni ya kwamba nipokee afya, nisonge mbele kwa jina la Yesu. Na mpendwa, siku ya leo ningependa kukuombea ili niweze kumalizia mahala pale katika jina la Yesu Kristo. Tuamini na tuombe. Baba wetu na mtakatifu, na kushukuru kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji ambaye ameandamana pamoja nami siku hii ya leo. Naomba ukambariki na ukamtenda mema katika jina la Yesu. Wakati Bwana wataliita jina lako, because you have taught us how to call your name or how to speak out our problems, and you shall going to solve them in the name of Jesus. Let everyone who is on watching us on online, my God, when they call upon your name, may our Father hear them in the name of Jesus Christ. Wasikie na ukawapanguze machozi watakaokulilia Bwana, na ambao watateka an action ya kulikimbilia jina lako. Naomba Bwana ukawasikie, Ukawapanguze machozi katika jina la Yesu. Ondolea kila mtu huzuni ambaye ako nayo. Kuna wengine Bwana amekaa katika shida siku nyingi mpaka wanajiuliza kwa nini katika familia yetu ndio tunapitia matatizo peke yake. Na waombea neema na kibali wakati wataliita jina lako Bwana, ukaondolee mashida katika jina la Yesu. Naomba kibali na neema juu ya maisha ya wapendwa hawa, ukawainue, ukawatenda mema. Kuna wagonjwa wameishi kusema ya kwamba ugonjwa wangu huo, ugonjwa ambao wamejitanisha nayo, Bwana naomba ukautenganishe na wakapoke afya yao. Zile dawa ambazo wamesema ni zao wazitumie na zikwishe na maisha.